Na tukisalia huko pwani ni kwamba zaidi ya familia 100 kutoka Kongowea, kaunti ya Mombasa, ziko kwenye hatari ya kubomolewa makazi yao baada ya bwenyenye anayedai umiliki wa ardhi hiyo kung'oa paa za baadhi ya nyumba zilizoko katika ardhi hiyo. Wakazi hao ambao sasa wanasema wanaishi kwa hofu, wanadai kuishi hapo kwa zaidi ya miaka 45 kama anavyotueleza mwanahabari wetu Francis Mtalaki.
Kung'olewa kwa paa la nyumba hii Jumamosi usiku mbele ya ulinzi mkali wa maafisa wa polisi kumezua wasiwasi miongoni mwa wakazi wa Kongowea wanaoishi katika ardhi inayozozaniwa. Bwenyenye anayodai umiliki wa kipande hicho cha ardhi anadaiwa kuhangaisha kila kukicha.
Hapa tuko twadhurumiwa. Kuna bwenyenye hapa ana pesa, anasema ameshinda Kenya. Yeye anaenda anaonga kila mahali, kila mahali. Ana barua ya kubomoa nyumba. Niko hapa miaka 45 kuanzia 1980.
Imekuja kwamba tunabomolewa majumba na kisha isitoshe unajengewa ukuta mbele ya mlango ambao kwamba kiasi kwamba hata jeneza kutoka pia ni njia ya shida. Tuna amani kabisa, tunaishi kwa hofu. Saa yote ni wasiwasi. Hivi kumebomolewa nyumba fulani, tumeambiwa na sisi tujiandae, zinakuja kubomolewa wapate kuuza kwa mabilioni ya pesa kwa mabwenyenye wanaokuja.
Zaidi ya familia 100 ziko kwenye hatari ya kufurushwa kutoka hapa. Hatma ya wanafunzi wa shule hii pia haijulikani. Wenyeji wanadai kuandika barua kadhaa kutaka suluhu.
Tangu 2021 tumemwandikia barua kumuita zaidi ya barua 10 na hakujibu hata moja. Na isitoshe, National Lands Commission wametuma makommissioners kutoka Nairobi kuja kushuhudia hawa wenye mashamba wanaodai kwamba wao ni wenye mashamba, na ni mmoja ambaye tumemsavu barua hiyo kupitia kwa mwanasheria wake ambaye ni wakili wake anayemwakilisha, lakini hakurespond, na hata kwa kikao cha National Lands Commission hakuatendi.
Ilimlazimu naibu chifu wa eneo hili kufika hapa ili kujaribu kutuliza hali. Wakazi hawa wanadai bwenyenye huyo amekuwa akitumia maafisa wa polisi kuwahangaisha.
Sijawahi kuona maisha yangu uvunje nyumba ya mtu, mabati uchukue wewe, milango uchukue wewe, pampu ya maji uchukue wewe, na mwishowe wewe unaifanya hii sheria ni nchi ni yako, hii nchi si yako.
Wakazi hawa sasa wanaishi kwa hofu ya kubomolewa makazi yao ya muda mrefu, sasa wakitaka serikali kuweza kuingilia kati ili kuweza kutatua mgogoro huu. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Kongowea, Kaunti ya Mombasa.
Naam, taarifa hiyo ya Mtalaki inatupeleka kwenye mapumziko mafupi, lakini usitie shaka kwani taarifa zaidi zinaendelea baada ya muda usiokuwa mrefu.